Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu tena.
Halmashauri ya usambazaji vifaa vya kimatibabu nchini sasa inasema kuwa inatekeleza marekebisho ili kuhakikisha utoaji huduma bora.
Baadhi ya marekebisho hayo ni pamoja na kuhakikisha hospitali zina hifadhi ya kutosha ya dawa pamoja na kuanzishwa kwa ghala la kisasa la dawa.
Marekebisho hayo yataanza kutekelezwa kufikia mwishoni mwa mwaka huu.
Halmashauri ya usambazaji vifaa vya kimatibabu nchini imebainisha baadhi ya marekebisho inayotekeleza ili kuhakikisha inarejesha imani ya umma na kutoa huduma bora. Kama sehemu ya juhudi hizo, KEMSA sasa inasema kuwa imeanzisha ujenzi wa ghala la kisasa la dawa ambalo asilimia 90 ya ujenzi wake imekamilika na litatekeleza shughuli zake kikamilifu kufikia mwisho wa mwaka huu.
KEMSA has done its bit by ensuring that we have the commodities that are required for use in the facilities. It is now up to the counties then to press in their orders on time so that we can make deliveries.
Halmashauri hiyo imesema imeshauriana na shirika la USAID kuhusiana na uhusiano wao baada ya kuhitilafiana kutokana na madai ya ufisadi na uwasilishaji wa dawa za kupunguza makali ya virusi vya HIV.
We are at a very advanced stage of getting them to come back fully to support the operations of KEMSA. So that's the difference between then and now. And we are looking at come August, September, we should be fully operational with USAID.
KEMSA imekariri kwamba hakuna yeyote aliyefutwa kazi na kwamba zaidi ya wafanyikazi 500 waliosimamishwa kazi bado wanalipwa mishahara na wanafanyia kazi nyumbani.
The employees that took leave took the leave that was owed to them, that they needed to take. This is just part of the process, part of the restructuring process that we are going through.
Wakati huo huo, Wizara ya Afya imepokea magari 21 kutoka kwa muungano wa kimataifa kuhusu utoaji wa chanjo Gavi ili kufanikisha usambazaji wa rasilimali za utoaji chanjo kutoka kwenye ghala lake hadi kwenye kaunti ndogo. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe alisema kuna wasiwasi kuhusiana na idadi ndogo ya watoto wa umri wa chini ya mwaka mmoja wanaopata chanjo za kiada nchini, hali inayowaweka katika hatari ya kuambukizwa magonjwa.
Families that have ensured the vaccination of their children have managed to save lives of their children. How many deaths, how many funerals have we been at simply because children did not get vaccinated?
Nancy Okware, Darubini.